Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.
Yes, bwana, mbele yako ni Sheikh Sharif Firdaus ambaye anafanya dua zake hapa Kongowe. Nadhani wengi wanafahamu kabisa namna maajabu ambayo yanapatikana ama yanatokea kwenye dua za Sheikh Sharif Firdaus hapa Kongowe. Na dua hizo kuna shuhuda nyingi kwelikweli ambazo watu wamefika hapa na wakapona ama kujibiwa changamoto ambazo walikuwa wakikumbana nazo kwenye maisha yao. Sasa nimefika hapa nifanye naye mahojiano mafupi, lakini pia tutazungumza kuhusu vifaa ambavyo huwa anatumia kwenye dua zake kama maji, lakini pia kuna baadhi ya dawa za asili huwa anazitoa hapa kwenye dua zake. Sasa tutazungumza vitu vingi sana. Bwana Sheikh Sharif Firdaus, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana kwa huduma.
Asante sana, huduma zinaendelea na kwa kuwa ni kazi ya kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, basi huduma za kuhakikisha tunawahudumia watu waliokuwa na shida, waliokuwa na maradhi, waliokuwa na mitihani, waliokuwa na vifungo, waliokuwa na kesi, waliokuwa na mitihani mikubwa na midogo, zinakwenda sawa sawa, alhamdulillah.
Okay. Muda mwingi huwa naona una maji kwenye dua zako, lakini pia una dawa za asili. Kuna haja gani ya kuwa na vitu hivyo kwenye huduma yako ya dua?
Ni asbabi. Naposikia asbabi unaelewa vipi? Wewe huwezi ukamwomba Mwenyezi Mungu akupe mtoto aliyekuwa huna mke. Lazima apatikane mke, ifanyike tendo lile, alafu kisha ndo Mungu atakujalia mtoto. Tunaposema asbabi, hivi ni viambatanisho, na katika viambatanisho tunasema ni dawa, ni maji. Hivi tunavyovitumia kwamba tunapomuomba Mwenyezi Mungu akufungue maradhi, kuondoshee mitihani uliyokuwa nayo. Si kila maradhi yanaondoka kwa maombi, si kila maradhi yanaondoka kwa kusomewa Qur'ani. Kuna majini, naomba uichukue hiyo, itakusaidia. Si kila jini, si kila pepo mbaya anaondoka kwa maombi, kwa sababu kuna majini yanajua maombi, kuna mashetani yanaijua Qur'ani kuisoma, tena kuisoma. Mimi nakupa mfano, juzi alikuja mtu mmoja hapa, yeye anaumwa uchizi, lakini mtu huyo ukitaka kumfanyia dua, he bwana yule, wewe uko sura ya kwanza, yuko juzi ya 4. Ni kwamba hata wanga wachai wanaweza kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo ifahamike, si kila maradhi yanaondoka kwa kusomewa Qur'ani, kwa kusomewa ni dua. Hapana, kuna maradhi mengine hayaondoki kwa Qur'ani, yanaondoka kwa dawa. Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ni ponyo ya maradhi ya mitihani mbalimbali, lakini usikalili, usihifadhi, na elimu ni kubwa, ni kama bahari. Kwa hiyo lazima ijulikane na ifahamike tunapokuwa na viambatanisho ni kwamba ni asbabi zinatakiwa. Dawa za asili ziko, na kuna miti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani, ndani ya vitabu vitukufu.
Miti.
Miti hiyo inakuwa ni dawa, fi shifaa linnas, inaponywa kwa watu. Kwa hiyo kuna dawa mbalimbali, kuna miti mbalimbali ambazo miti hiyo ukichanganya, ukaijua, ukaielewa vizuri, inakwenda kupambana na mashetani, inakwenda kupambana na matatizo. Na wale waliokuwa na matatizo, wana maradhi, wana mtihani, tunawaambia watu hao wasikate tamaa. Wewe hutakiwi kukata tamaa. Inawezekana maradhi ya changu yanayokusumbua, inawezekana maradhi ya uzazi. Leo unakwenda hospitalini, unapima, unaambiwa wewe huna changamoto ya uzazi, lakini kwa nini usipate mimba? Una matatizo ya figo, na matatizo ya ini, una matatizo ya hemorrhoid, bawasiri, yani una matatizo, una mikosi, unachukiwa mpaka na bosi wako. Wewe mwenye changamoto hizi, mwenye matatizo haya, tunakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana anaweza. Njoo na wala usikate tamaa. Mimi hapa kwangu nina dawa. Tena dawa zangu nimezifanzia visomo, dawa zangu nimezifata mwenyewe, ni katika misitu mbalimbali. Dawa zangu zinatoka sehemu mbalimbali. Dawa zangu hizi ukizitumia kwa idhini ya Allah Zinatoa majibu kupitia PTV. Hapo umeangalia ndugu mtazamaji wa PTV, umeshuhudia tukilielezea fusho letu, lile fusho la maajabu ambalo fusho kila mwenye kutumia ametoa ushuhuda.
Yeah.
Mama mmoja yuko Zanzibar anasema, Sharifu, baada ya kulichoma lile fusho katika nyumba yangu nimekuta mijusi, yeye na mijusi kila siku inakufa zaidi ya 60. Nikamwambia mama, hiyo ilikuwa ni misukule, una jumba lina mapanya, hasadi, husda, nyumba haieleweki, miji haieleweki, katika biashara zako biashara haziendi, chuma ulete ulipate fusho hili. Hili fusho hili ni la maajabu makubwa sana. Ukipiwa PTV hapa, ili fusho kila aliyotumia, watu wako Omani, wako Canada, wako Mombasa, wako Nairobi, wako Tanga. Mmoja yuko Mwanza anambia, Sharifu, mimi nafanya kazi ya kuuza mabaibui haya, nilikuwa sipati pesa, lakini baada ya kulichoma fusho hili amepata mzigo Dubai.
Ili fusho.
Fusho la ajabu linakuwa na mafuta yake, mafuta ya pangusa haya hapa. Kwa unapata fusho, unapata na mafuta, unapata na maji ya dua. Kwa hiyo mtu mwenye changamoto hizo, dawa zetu zipo, lakini pia dawa ya uzazi hii inaitwa Mirihi Pod, ni suluhisho ya maradhi ya chango, maradhi ya PID, maradhi ya mimba kuharibika, maradhi ya fangasi kwa kina mama. Lakini pia dawa yetu nyingine hii inaitwa dawa ya super kidume. Hii ni dawa ya kurekebisha mfumo wote wa nguvu za kiume, waliokuwa na vibamia, umeme umezama imeingia ndani, wameathirika kwa masturbation, dawa ni hii. Lakini pia tuna maji yetu maul ajab, maji ya maajabu haya, ambao maji haya ni zaidi ya upako. Maji haya yanatibu maradhi mbalimbali, yamefanywa visomo, yana mkunazi, yana maji ya Zamzam. Kwa hiyo ukipata fursa ufike hapa bwana PTV, watu waje kwangu hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri waweze kupata asbabi za dawa hizi. Karibu.
Hongera sana mtumishi.
Asante sana.
Sawa. Maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao kwamba vitu hivi ambavyo mnatumia kwenye dua kama maji na baadhi ya hizo dawa za asili umenionyesha hapo kwamba mnakuwa mnawatoa watu kumwamini Mwenyezi Mungu, ila wanakuwa wanaamini vitu. Hii shehe unaweza ukaizungumziaje?
Hiyo tunasema wao hawajafahamu. Nakwambia elewa kitu kinachoitwa sababu. Mwenyezi Mungu huwasaidia wale wanaojisaidia. Tunapokupa dawa wewe usiamini dawa, kwa sababu dawa haifanyi kazi ila kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini unapoumwa unakwenda hospitalini? Na mara nyingi nimekuwa ni mwenye kusema kwamba kuna amradhi, haya maradhi yamegawanyika katika sehemu nyingi sana. Kuna maradhi ya kichawi, kuna maradhi ya kibiolojia, lakini kuna maradhi ambayo yanatibika na hospitalini. Kuna maradhi ambayo katun abadan, maradhi hayo hayatibiki ni hospitalini. Huwezi ukaenda kwa daktari pale katika hospitali ya Zakiem au hospitali ya Amana au hospitali ya wapi kule, ukamwambia mimi usiku nimelala nimeota nafukuzwa na nyoka. Daktari akuchome sindano, akupe vidonge, akupime pressure? Hapana. Kwa haya ni maradhi ambayo lazima uje kwa sisi mashekhe masharifu ambao sisi tuna karama na Mwenyezi Mungu amenipa kipawa. Mimi toka nikiwa na age ya miaka midogo nafanya maombi haya. Kwa hiyo dawa lazima zitumike, maji lazima yatumike, mafuta lazima yatumike, makafara lazima yatumike. Maisha ni siri, lazima mtu upate ulinzi, ujiprotect. Huwezi ukajiprotect tu kwa dua, lazima ujiprotect bil asbabi na dua na madawa. Kuna vitu lazima wewe uvifanye. Unahitaji mafanikio, wewe una mwaka mzima hujachinja. Mtu achinji asubiri mpaka iwe kuna msiba, mtu kafa nyumbani ndio anakula nyama ya mbuzi. Lazima uwe na mafanikio. Lazima mtu afanye makafara ya kuchinja. Ufanye kafara ya kuchinja, uamke usiku, ufunge siku za Alhamisi, ufunge siku za Jumatatu, ufunge siku za Sunna, ili mradi ukayapate yale mafanikio.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.